Dimbwi moja la maji lililopo katika kijiji cha Mngeta wilayani Kilombero, Morogoro limeua watoto wawili wadogo na wenyeji kulipachika jina kuwa ni dimbwi la kifo. Baadhi ya wananchi walioongea na mwandishi wetu walisema kuwa dimbwi hilo ni la kifo kutokana na kuwasababishia misiba miwili kijijini kwao, hali iliyoleta simanzi nzito. Watoto hao wawili waliofariki dunia kimaajabu sana baada ya kutumbukia kwenye dimbwi hilo, kwa sababu sio kawaida yao kutembelea hapo. Waligundulika baadaye baada ya kutafutwa sana, alisema msamaria mwema mmoja kwa sharti la jina lake kutotajwa. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Wilbrod Mutafungwa alithibitisha kutokea tukio hilo na akasema kuna matukio mengine mabaya yaliyotokea katika mkoa wake. Kamanda huyo aliwataja watoto hao kuwa ni Lumbango Kurwa mwenye umri wa miaka 5 pamoja na Musa Alphonse mwenye umri wa miaka 4, wakazi wa kitongoji cha Kilulusha wilayani Kilombero. Alisema tukio hilo lilitokea Aprili 15 mwaka huu majira ya alasiri katika kitongoji cha Kilulusha kilichopo kijiji cha Mngeta wilayani Kilombero, ambapo watoto hao wadogo walikuwa wakicheza kwenye dimbwi la maji lenye kina kirefu, ndipo wakazama na kufariki dunia. Kamanda huyo alisema miili yao baada ya tukio hilo iliopolewa na polisi na ilikwenda kuhifadhiwa katika kituo cha afya Mngeta kwa uchunguzi zaidi. Wakati huo huo, Baraka Jacob mwenye umri wa miaka 17, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Sua, amefariki dunia baada ya kuingia kwenye kina kirefu wakati akiogelea katika maporomoko ya maji kwenye milima ya Uluguru. Kamanda Mutafungwa alisema tukio hilo lilitokea Aprili 15 saa 10 kamili jioni katika kijiji cha Kilala, kata ya Luhungo, manispaa ya Morogoro, ambapo Jacob akiwa na mwenzake Samuel Glozard wakiogelea katika maporomoko ya maji kwenye milima hiyo, ndipo maji yalimzidi nguvu na kuingia kwenye kina kirefu na hatimaye kufariki dunia. Alisema mwili ulichukuliwa na polisi na kwenda kuhifadhiwa katika hospitali ya Rufani kwa uchunguzi zaidi. Katika tukio lingine, jeshi la polisi mkoani linamsaka mwanamke aliyetupa mtoto mchanga mwenye umri wa siku 1 na kuokotwa akiwa hai katika kata ya Kilakala, manispaa ya Morogoro. Kamanda Mutafungwa alisema tukio hilo lilitokea pia Aprili 15 mwaka huu asubuhi eneo la Mzambarauni, ambapo mtu asiyefahamika alitupa mtoto mchanga wa jinsia ya kiume mwenye umri wa siku 1. Alisema mtoto huyo alikutwa amefungwa kwenye mfuko wa rambo akiwa hai na alichukuliwa na polisi na kwenda kuhifadhiwa katika hospitali ya Mtakatifu Thomas Kilakala kwa uangalizi na anaendelea vizuri. Stori hii inapatikana ndani ya gazeti la Uwazi. Imedhaminiwa na Jumbo Camera House. Wanakwambia katika msimu huu wa Pasaka kuna punguzo la hadi 50% ya bidhaa za video, picha na audio production kama vile kamera bomba kabisa. Wanapatikana Posta Mpya, jengo la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu kwa namba 0766888111. Lakini pia huwezi kuwa mama bora wa familia yako kama hutatumia Emina All Purpose Cleaner. Ni sabuni ya maji yenye kusafisha na kung'arisha vifaa vya nyumbani kwako. Tone kidogo tu hukupatia povu zito sana. Tumia Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi mamangu. Oh, usiseme sikukwambia. Wapigie kwa namba 0713985562 au 0745215253.
Zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Karibu Jumbo Camera House. Naitwa Reina Alan. Tunapatikana Posta Mpya, Benjamin Mkapa, Mezzanine Floor. Tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video, picha pamoja na sauti. Msimu huu wa Pasaka tunawaletea ofa kabambe ya nusu bei. Ina maana kila kitu ambacho kinapatikana dukani kwetu kitauzwa kwa nusu bei. Karibu sana. Tunawakaribisha sana dukani kwetu. Kwa wale ambao mko nje ya mkoa huu, mnaweza kutembelea akaunti yetu ya Instagram, Facebook kwa jina la Jumbo Camera House, na mnaweza kununua kwa njia ya simu. Then tutawatumia huko mlipo. Karibuni sana, Pasaka njema.